Hana chake, wajipange kwa ligi kuu tu. Simba Sports tuna 99% kwenda robo finali na kuendelea mashindano ambayo yanafuata. Kwa hiyo lazima tukubaliane. Ikishafikia hatua Yanga imetoka, nitawaomba washabiki wa Yanga, wa Azam na wa Simba tuungane tuishangilie Simba kimataifa. Na namuomba hata Mama Samia, rais wa nchi, aweze kushauri baadhi ya vilabu vitakavyobakia katika mashindano vipewe nguvu kubwa na washabiki wote, tuondoe ule umimi ili ituletee kitu. Kama tujiungana kuwa kitu kimoja, basi kulileta kombe la klabu bingwa inakuwa ni hatari. Lakini mimi nitawaomba baada ya Yanga kutolewa tu, nitachukua washabiki wa Azam, washabiki wa Yanga. Mimi kama Jabiri ninajua jinsi gani ya kuwaunganisha pamoja ili tuende tukashangilie katika mashindano makubwa yaliyobakia, ili tuangalie Simba mwenye nembo ya mnyama ambaye ameshushwa na Mwenyezi Mungu duniani, ana nini anafanya kwenye mpira wa miguu, ana nini anafanya kwenye miamba hii ya soka la Afrika. Kwa hiyo itakapojumuisha hapo, na imani kabisa kwamba Simba Sports tunakuwa tunakaa katika level yetu ile ile, inabakia pale pale. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, niseme kitu kimoja kwamba Simba Sports mashindano ya klabu bingwa kuendelea hatua ya robo finali, na imani tunafika mbali, na usiwe na shaka na timu kama ya Simba. Una Ngoma, unaonana, una Shemaloni, una mtu mmoja anamuita nani? Wanamuita Kibunesi. Unaona, na mwingine hapo anaitwa Shomari Kapombe, una Shabalala, unaishi Manula, una Ayubu, una mtoto mmoja anaitwa umeona. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo vinakuja. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi ya kwangu nadhani ni hayo kuelekea hatua ya robo finali, kuelekea mashindano yaliyobakia kwenda kumfunga ASEC kwake kwa 99%. Simba tunaenda robo finali kwa 60%, ASEC tunamfunga kwake. Kwa hiyo mimi naomba tu waambie watu wa mpira wajitahidi kuiombea Simba mema. Mimi binafsi nitafunga na kuomba siku mbili tatu hizi mpaka simfunge ASEC, kwa sababu Mungu naye anasikia maombi. Inawezekana maombi yangu yakafanya yakasikia, na ninafunga na kuomba kwa sababu ya Simba, na ninafunga na kuomba kwa sababu ya Tanzania, ili tusiende kuishia katikati katika mashindano makubwa kama haya ya Afrika, na sisi tukaweke alama kubwa zaidi kuelekea mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Bana, Young Africans unawapa 2% kwenda hatua ya robo finali. Kwa kikosi walichonacho, performance wanavyocheza uwanjani, 2%.
Ya nimewapa 2% kutokana na nini? Young Africa sasa hivi imeshuka performance yake kwenye pitch. Sasa hivi imebakia performance ya kwenye kutangaza kujenga uwanja baharini au jangwani. Unajua mpira una vitu viwili au vitatu. Mpira unahitaji ushikilie moja kwanza, alafu ndio je lingine. Haiwezekani timu kama Yanga kwa mashindano makubwa, alafu inawaza kujenga uwanja jangwani, sehemu ambayo haiwezekani. Yaani unaona sehemu hiyo haiwezekani kabisa kujenga uwanja, alafu unatangaza najenga uwanja. Mimi nakwambia mtangazaji, Yanga akijenga uwanja jangwani, mimi nahamia Yanga.
Unasema?
90% nahamia Yanga kuishabikia kama atafanikiwa kujenga pale Jangwani, kwa sababu sioni vigezo. Wanakuambia viongozi wao, msemaji wao anakuambia tunasubiri mama anunue nyumba atugie kipande. Kuna uwanja wa design hiyo. Haiwezekani Yanga kujenga uwanja pale, bado ameshaona kwa klabu bingwa hana chao. Kwa hiyo anaamua kuhamia maneno kwenye uwanja. Yale maneno ndio yale yale amempa engineer Hersi kula za kuwa rais kwa kuahidi watu wa Yanga watajengea nini uwanja. Sasa hivi Yanga kwenye picha haichezi vizuri, wachezaji wote wameshakuwa sasa wameshuka kiperformance au kiuchezaji kwa klabu ya Yanga. Hata leo anachowaza Yanga sio cha mpira, anawaza uwanja kwenye jangwa, vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo
Anawaza kuongoza ligi bwana, yuko juu pale.
yuko juu, lakini ukitamka Yanga anaongoza ligi, maana lazima utamke yote. Anaongoza kwa michezo, anaongoza kwa point. Sasa vitakuwa vitu vingapi? Atamka, ukitamka kimoja ina maana hujatendea haki mpira, sababu ligi si inaendelea. Na Yanga akicheza leo si mchezo wa 16, si ndio anaendelea? Kwa hiyo anaongoza ligi na michezo pia. Umeona? Msubiri tu ucheze yote sawa, ndio tuambie Yanga anaongoza kwa point. Lakini kwa sasa Yanga anaongoza kwa michezo mingi na anaongoza pia kwa pointi nyingi. Kwa hiyo sisi kama Simba tunakuja kukaa kumwangalia huyu anaongozaje? Umeelewa? Ndio tunajiuliza. Tukijiuliza sasa wakati tushamfunga ASEC, ndio tunajiuliza, tunaangalia tunamvuaje Yanga katika nafasi aliyokuwepo kumshusha. Na inawezekana kwa sababu Yanga ni timu ya kawaida sana, ni timu ambayo bado yuko chini. Timu ina...
Lakini aliwapiga 5 kama liko chini bwana.
Na sisi tulipiga 6. Nani mkubwa? Sisi tulipiga 6 Yanga bila.
Ilikuwa zamani lakini.
Ya zamani na sasa hivi sio zamani.
Wenyewe wamepiga sio muda mrefu.
Sasa sio mpira, mpira una zamani. Na ndio maana unaona Simba imesajili wachezaji wakubwa wenye uzoefu. Yanga imesajili wachezaji wazuri wa muda ule ambao wakuonyeshe kucheza ili waonekane Yanga, waende Azam ndio waje Simba. Yaani huwezi ukaja Simba eti kabla hujapitia hizo timu ambazo ziko katika nchi kwa ajili ya Simba. Maana sasa hivi mchezaji mzuri lazima nimpeleke kwanza Yanga akacheze, alafu nimpeleke Azam akacheze, ndio Simba nimchukue. Kama una CV ya kutosha, huwezi kuchezea Simba na huwezi kusajiliwa. Kila mchezaji wa 70 na Simba anakuwa na CV ya kucheza mataifa mbalimbali. Ukisikia Chama kacheza sijui sehemu gani sehemu gani. Ukisikia Ngoma unaambiwa kacheza huku kacheza huku. Ukija kuambia Shemaloni kacheza huku. Sasa ukija kuambia Oya Oya kacheza wapi? Umeona? Kacheza Yanga tu. Sasa Yanga na sisi Oya Oya tunamwangalia akicheza vizuri Yanga, Azam akimuona akicheza vizuri ndio Simba sasa tunaweza tukamchukua. Tunajua mchezaji mwenye CV, mwenye historia nzuri ndio tunakuja naye. Yanga inachukua mchezaji chipukizi ambaye hajakuza kipaji. Simba inachukua mchezaji ambaye tayari ameshakuwa na CV kwa ajili ya kuja kutupa mafanikio makubwa. Kwa hiyo mtangazaji, ndio tofauti wa Yanga na Simba. Simba imesajili, imenunua wachezaji. Azam imesajili, Yanga imesogeza. Umeona tofauti? Simba imenunua, maana yake Simba imevunja mikataba ya wachezaji. Yanga imeenda kuchukua chaguo la pili la klabu ya timu nyingine. Mfano walienda pale Malimao pale South Africa, wakamtaka Chivaviro. Chivaviro tayari akachukuliwa na nani? Akachukuliwa na Kaizer Chiefs. Umeona Yanga alipomkosa Chivaviro akaona ngoja tusiondoke bure hapa. Tumchukue hata nani? Nani huyu? Skudo. Ili angalau tuna chaguo la pili la klabu. Yanga akaenda Aseki pale. Umeona? Wakamchukua yao ya chaguo la pili. Chaguo la kwanza ni yule alikuja Simba. Yule ambaye Simba sasa hivi kidogo amepata majeruhi yuko pembeni. Umeona klabu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yanga imechukua mchezaji wa chaguo la pili la klabu, lakini Simba inanunua mchezaji ambaye ana mkataba wa klabu ili aje itumike Simba. Azam amesajili wachezaji walikuwa na mikataba, kakuta wa klabu akasajili. Umeona tofauti? Kwa hiyo Simba imenunua, Azam imesajili, Yanga imesogeza. Kwa hiyo ya yote haya utaenda kuiunganisha siku hiyo, atakayebakia nyumbani ni nani? Ameshaanza Azam, anayefuata ni Yanga. Simba tunaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo nina imani timu yangu ya Simba ambayo naishabikia, ambaye ni mwanachama wao wa tawi la Simba mpira na maendeleo kazi kazi, nina imani kabisa Yanga Afrika akibakia nyumbani, mimi nikienda peke yangu kama Simba, hatua zinazofuata nakuja ile heshima ya nchi yote naichukua mimi, ndio nitaenda kunyosha njia. Lakini sasa hivi kama ninaenda na watu ambao hawana vision, watu ambao wana picha uwanja wa mazoezi, watu ambao wako kwa ajili ya kuangalia mambo ya wenzao, ni ngumu sana kutoboa. Kwa hiyo mtangazaji, mimi niseme kitu kimoja, Yanga watulie, Simba tuendelee kuchanyua bendera ya Tanzania kama tulivyoagizwa na marais waliopita, kama Rais marehemu Magufuli alivyosema, Simba muwe wa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo ndio tukilichukua tu tunalipeleka kwenye kaburi la mzee Magufuli bila shida yoyote. Sasa Yanga alishaidiwa na kiongozi gani wa nchi walete kitu? Maana yake inakuwa kabisa kwamba sio timu yenye vision, ni timu ambayo inatumia imani ya mpira, haitumii science ya mpira. Ndio maana unakuta Simba Yanga haiahidiwi na kitu. Yanga ina nembo ya taifa ya Tanzania, Simba ina nembo ya utalii wa Tanzania. Na nembo ya Yanga ni nembo ya watu kadhaa waasisi. Nembo ya Simba ni nembo ya Mwenyezi Mungu, ni mnyama. Ndio maana unaona hata masharti ya kuwepo Simba tofauti na masharti yanayopewa Yanga na serikali. Yanga hairuhusiwi uwekezaji, Simba inaruhusiwa uwekezaji. Maana yake biashara, lakini Yanga uwekezaji hairuhusiwi. Yanga itakiwa isaidie, uidhamini, uijitolee kwa Yanga. Simba inatakiwa uwekezaji uwepo. Kwa ndio maana unaona hata yule mnyama alikuwa mzima, Simba akamfanyia marekebisho akabakia kichwa. Serikali mbona ilinyamaza? Lakini nenda akafanya marekebisho kwenye nembo ya Yanga uangalie balaa itakalokukuta kama hujaenda jela. Asante mtangazaji. Haiwezekani. Hiyo si nembo ya taifa. Nembo ya taifa inafanyia marekebisho. Haiwezekani. Yaani vile vingine vile vimewekwa kuzuga, lakini nembo halisi ya Yanga ni ile alama ya mwenge, ambayo ni mwenge ndio alama ya taifa la Tanzania. Simba nembo yake kubwa ni ule mnyama mzima, lakini alivyoona maendeleo yanakuwa sio makubwa, tumtoe mnyama mzima, tumtoe mkia, kwa sababu Yanga akinifunga na ananiambia nimenyanyua. Sasa tukaona kwa nini tunadhalilika na watu ambao hawajui mpira. Tukamtoa mnyama mzima, tukamtoa mkia, tukaondoa Simba alionuna, tukaweka kichwa ambacho muda wote inafanyaje? Kinataka kutafuna mtu. Ndio maana unaona hapa sasa hivi kwenye nembo ya Simba ina mnyama ambaye ni kichwa peke yake kinataka kung'ata muda wote. Marekebisho nimeyafanya ndani ya nchi na serikali, lakini sijakemewa wala waasisi wametulia, serikali imetulia na inaona kila kinachofanyika. Hakuna klabu ya mpira yoyote ikipata maendeleo kama haijafanyia marekebisho logo yake au katiba yake. Simba amefanya marekebisho ya logo, Simba akafanya marekebisho ya katiba, mpaka sasa hivi unaona wanaishi kama wafalme katika sayansi ya Afrika. Tanzania unaweza kuona Simba haina heshima, lakini ukienda Afrika, juzi nilikuwepo kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba ambao umefanyika pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere. CEO wa Simba, mtendaji wa Simba alisema, nyewe washabiki wa Simba mwe mnaangalia timu yenu pia nje ya pitch inaupiga mwingi. Mnaweza msione kwenye pitch, mnaona kama inacheza kawaida na inapata matokeo mazuri, lakini nje ya pitch inaupiga mwingi. Simba ina uwanja wa hekari 28 pale Bunju Stadium, ambako kwenye uwanja ule majina yake.